Mheshimiwa Naibu Spika, na naomba nikushukuru tena na tena kwa kunipa nafasi hii na fursa hii kuchangia wizara yetu au wizara yangu rasmi ya sanaa na michezo na utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba awali kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai na afya, japo sauti yangu leo imekauka kidogo, lakini si haba, namshukuru Allah nimefika hapa nilipofika. Kwa hiyo namshukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kusema kweli nimehemewa. Wasanii tumehemewa kwa mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais katika wizara hii. Sijui asiyeshukuru ni kafiri, na asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Na sasa tunashukuru kwa kikubwa kwa kweli. Mheshimiwa Mama Samia, Mwenyezi Mungu akujalie 2025 mitano tena. Na sisi tupo kazini, vijana wako, wasanii, wana michezo, tutakuzungumzia Mama Samia. Mama Samia, umehamasisha mpira leo hii, hata mtoto wangu ambaye alikuwa hawazi football anapenda mpira sana kwa sababu ya Mama Samia. Hamasa yake ya kuwapa vijana milioni 5, milioni 10 imeleta chachu sana katika mpira wetu, katika sports zetu za nchi hii. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana mama. Hii wizara kwa kweli imebarikiwa sana. Imebarikiwa kwa sababu ina viongozi wenye uweledi, wenye kusikiliza, wenye kutambua changamoto na kuzitatua, wenye kufahamu undani, ambaye kama kakaangu pale Mheshimiwa Mwana FA au Hamisi Mwinjuma amekuwa muda mrefu katika sanaa hii na ana ufahamu mzuri sana na mambo ya sanaa, na amekuwa nadhani ni msaada mkubwa sana katika wizara hii. Lakini kuna wakili msomi pale kakaangu Ndumbaro, kwa kweli tunakushukuru sana kwa uelewa wako na kwa namna gani unavyomwachia kijana wako kutoa mawazo, na hakika mambo mengi sana unamsikiliza kwa sababu ukiamini ana experience ya kutosha na ana utaalamu wa kutosha. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana. Naomba niwapongeze kwa mikakati ambayo mmeiweka. Tunaanza kwenda kuona hii wizara inaenda kufanya kazi kwa namna gani. Kwanza kwa kuongeza budget, tayari mmeonyesha nia ya dhati ya hii wizara kwenda kufanya kazi nzuri, kazi ambayo inaenda kukomboa vijana wetu, inaenda kuondoa tatizo la ajira, kwa sababu katika sanaa vijana wengi sana tulijiajiri na wengine wamejiajiri kwa sasa, na kuna maeneo mengi tofauti tofauti kupitia sanaa hii watu wanajiajiri. Kwa hiyo kukuza wizara hii, kwa hiyo bajeti, naomba sana nikuombe sana kakaangu Mwigulu, hizi pesa zitoke zote. Tunakuomba milioni 285 zitoke zote kwa 100%, kwa sababu mikakati inaonekana, mambo yanaonekana. Basi ikifika mwakani katika bajeti tuambiwe asilimia kubwa imeweza kutoka ya pesa hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niendelee kuipongeza wizara hii kwa mkakati wa viwanja vipya, mikakati ya kuendeleza maadili yetu. Wameamua sasa kurudi nyuma na kuanza kufundisha masuala ya maadili. Sasa na mimi naomba muende kuwafundisha maadili wasanii wetu. Kwa sababu gani nasema muje kufundisha wasanii wetu? Kwa sababu maadili sasa yanaharibika. Kwa sababu kama alivyosema mama yangu Mwanahamisi pale, nyimbo zimekuwa zikiimbwa zenye matusi hadharani. Nyimbo zimekuwa zikiimbwa yenye maneno ya ajabu sana. Niwaambie kweli kabisa ya moyoni, kakaangu hapa Babu Tale leo nakusemea, yeye ni msimamizi wa wasanii, lakini anavyosikiliza hizo nyimbo hawaambii hizi nyimbo hazina matamshi mazuri. Na hapo hapo nyumbani kwake hakuna Bongo Flava inayosikilizwa na mtoto wake. Hakuna Bongo Flava inayosikilizwa na mtoto wa Babu Tale. Lakini watoto zetu huko mtaani ambao hawana wazazi wa kuwasimamia,
Taarifa.
hawana wazazi wa kusimamia, Wanaweza kuharibika kwa sababu ya muziki ambao tunautoa sasa hivi hauna lugha nzuri, hauna tafsira nzuri.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Hivyo
Mheshimiwa Babu Tale.
Na nampa taarifa dada yangu na msanii wangu, maana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Keisha mimi ndo msanii niliyemtoa. Hata huko nyuma kama alikuwa akiimba kwa maadili, mimi ndio nilikuwa nikimwelekeza maadili. Kwa hiyo anatakiwa hakubali kwamba mimi ni meneja wake wa kwanza. Asante.
Mheshimiwa Keisha.
Taarifa yake naipokea kwa sababu ni kweli alikuwa ni meneja wangu, lakini meneja wangu huyo alinifundisha niimbe nipe zawadi ya pendo lako, hani sina mwingine zaidi yako, ewe baby, nyimbo ambazo hawezi kusikiliza.
Mheshimiwa
Lakini sasa hivi wasanii wake wanaimba nyimbo ambazo watoto wetu wenyewe wakiimba tunaona aibu pale nyumbani kwetu. Kwa hiyo maadili yale umeyasahau, sasa hivi upo kibiashara zaidi, kwa sababu ndio biashara inataka hivyo tunasema. Kwa taarifa yako naipokea, lakini ujumbe umekufikia Mheshimiwa Babu Tale. Jambo jingine, Mheshimiwa Rais pia tunamshukuru sana na wizara yake kwa kutoa mikopo. Hii mikopo imeenda kufanya kazi nzuri sana. Imeenda kuwasaidia wasanii wengine ambao tayari walikuwa wanaenda kwenye mihadarati. Leo hii wana uwezo kuchukua mkopo katika Wizara ya Sanaa kaweza vipaji vyao, na tunawaona. Na kwa taarifa na takwimu nilizonazo hapa, mikopo sugu au madeni sugu ya watu waliokopa kabla ya kutambulisha benki ilikuwa ni milioni 259. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusema mikopo hii ipitie benki. Baada ya mikopo hii kupitia benki, sasa hivi CRDB kuna milioni 23 tu ambao ni watu 11, wakati mwanzo ilikuwa ni watu 26 walikuwa wana mikopo sugu, madeni sugu. Lakini NBC hakuna mdaiwa sugu hata mmoja. Hongereni sana sana jinsi gani serikali inafanya kazi vizuri. Na naomba nitoe rai kwa wasanii wenzangu waendelee kukopa, lakini wakumbuke kulipa, kwa sababu mikopo hii inaenda kuwasaidia wasanii wengine. Wao wanavyorudisha huu mfuko ndio unavyoweza kwenda kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kusaidia wengine, kwa sababu benki peke yake imeweza kutoa 3 billion point 1.
Asante.
Mfuko umeweza kutoa bilioni 1.
Mheshimiwa Hadija.
Kwa hiyo hii ni hatua nzuri sasa hivi.
Mheshimiwa Hadija, asante.
Naunga mkono hoja, nashukuru sana.